Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera kwa kushirikiana na vyombo vingine vya uchunguzi tunafanya uchunguzi wa tukio la vifo vya watu watatu wa familia moja wa huko wilaya ya Karagwe. Watu ambao wamepoteza maisha ni watatu na mmoja amejeruhiwa katika tukio hili. Watu hawa ambao wamepoteza maisha, mmoja amejeruhiwa. Chanzo cha kifo chao ni kushambuliwa na tembo ambao wamevamia makazi ya watu katika kijiji cha Nshabaiguru wilaya ya Karagwe. Waliopoteza maisha ni pamoja na Fred Muhire miaka 40, huyu ni ana asili ya Rwanda, kwa maana ni mlowezi wa kutoka Rwanda. Na wa pili ni mke wake ambaye anaitwa Anet Fredi, huyu ni Mnyambo, ana umri wa miaka 33, mama wa familia, pamoja na mtoto wao mdogo ambaye anaitwa Angel Fredi mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 6. Na majeruhi katika ajali hii ametambuliwa kwa jina la Juma Rashida mwenye umri wa miaka 18. Kama nilivyoeleza kwamba tukio limetokea tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 11 na dakika 45 katika kitalu namba 5 ambacho kinamilikiwa na mtu mmoja ambaye amefahamika kwa majina ya Salvatori wa Mara. Ni maeneo ambayo yako kando kando na hifadhi ya Rumanyika. Taarifa ni kwamba siku hiyo na muda kama huo, huyu mama Anet mke wa Fredi akiwa amebeba mtoto wake mgongoni, aliondoka nyumbani kwenda huko msituni ambako kuna kisima, ni dimbwi, lakini wenyeji au wakazi wa eneo hilo wanalitumia kama kisima cha kuchota maji. Sasa akiwa njiani, kabla hajafika eneo husika, alikutana na kijana wa kijijini pale ambaye alikuwa anakimbia kutoka msituni huko, akamweleza kwamba anafukuzwa na tembo ambao wako maeneo hayo, na alimtaka mama huyo arudi haraka. Sasa wakati huyo mama anaungana na huyo kijana kutaka kukimbia, tayari yule tembo akawa amemfikia, akamshambulia na mtoto wake, akamjeruhi. Sasa huyo kijana aliwahi kwenda kijijini kutoa taarifa, wakaja wakaokolewa huyu mama na mtoto wake, lakini tayari alikuwa majeruhi na wakakimbizwa hospitali ya Nyakahanga mjini Karagwe kwa ajili ya matibabu. Sasa muda huo huo mume wake na huyu mama ambaye ni huyu Fredi, naye alikuwa maeneo mengine kijijini pale, akapata taarifa za familia yake kushambuliwa na tembo. Kwa hiyo aliondokea huko huko kwenda polini kwa lengo la kwenda kusaidia familia yake, lakini bahati mbaya akiwa amefika maeneo hayo alikutana tena na tembo huyo. Tembo alimshambulia na kusababisha kifo chake pale pale. Na hawa majeruhi ambao ni mke wake na huyo Fredi waliopelekwa hospitali kwa matibabu walilazwa hiyo tarehe 3, na ilipofika majira ya saa 5 za usiku, mama huyu pamoja na mtoto wake na wao walipoteza maisha.
Na kufanya jumla ya idadi ya waliopoteza maisha kwenye ajali hii kuwa ni watatu wa familia moja. Majeruhi huyo Rashid ambaye alijeruhiwa, yeye bado amelazwa, endelea na matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Mwili wa marehemu huyu mume wake ulikuja kugundulika kesho yake asubuhi. Maana walianza kumtafuta huyu, alikimbilia polini kwenda kumnusuru familia yake, hakuonekana. Kwa hiyo walifuatilia asubuhi ya tarehe 4 saa 1 asubuhi ndio mwili wake ulionekana polini, lakini akiwa amekwisha fariki. Sasa kufuatia tukio hili baya na la kusikitisha, sisi kama jeshi la polisi naomba kutoa wito kwa wananchi ambao wanaishi kando kando na maeneo haya ya hifadhi ambayo yametokea saizi kuongezeka idadi ya wanyama, kuchukua tahadhari na ikiwezekana hata kusogea mbali na maeneo hayo, kwa sababu wanyama hawa nao katika kujitafutia riziki zao hawana mipaka. Kwa hiyo imetokea pengine bado tunachunguza ni kitu gani kinawavutia kwenda maeneo hayo, lakini sana sana kwa sababu wanakuwa katika harakati za kutafuta malisho. Zipo taarifa kwamba upo uwezekano kwamba wanafata mazao ambayo yanalimwa kando kando ya hifadhi, ikiwa ni pamoja na maembe, na yenyewe msimu wao saizi unavutia wanyama hao. Kwa hiyo ni vyema wakachukua tahadhari kutoingia moja moja maeneo hayo ya hifadhi, ya jirani na hifadhi, kwa lengo la kunusuru ajali kama hizi zisiweze kutokea tena.